Wachezaji wake kwamba wanatakiwa wawe na winning mentality kuelekea mchezo wa kesho. Na sasa naweze kumkaribisha Lusajo Mwaikenda aweze kuzungumza na wanahabari wao kama wachezaji wamejiandaje kuelekea mchezo. Lusajo, karibu sana.
Habari za muda huu waandishi wa habari.
Salama.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pili, timu kama timu iko tayari, sisi kama wachezaji kwa kushirikiana na benchi letu la ufundi tutapokea vile ambavyo watakavyotupa walimu wetu, kwa maana tuna session ya mwisho tutakayoimalizia siku ya leo ambayo itatupeleka katika mchezo wetu wa kesho kwenda kupambania Azam FC kwenda kupata point 3. Timu ya KenGold ni timu nzuri, ile nafasi waliokuwepo ni nafasi tu, kwa maana tumeona ligi yetu sasa hivi ikiwa na mapambano mengi sana. Kwa hiyo tutaingia kwenye game tukiwaheshimu KenGold kama timu zingine tunavyoziheshimu na kuipambania Azam FC kupata point 3 katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji.
Mara nyingi hizi timu za zinapopata matokeo mabovu zinapokutana na timu kubwa hizi tatu wanakuwa na sura nyingine tofauti, pengine mmejiandaa vipi na kureact, pengine wakionyesha hiyo sura yao nyingine.
Sisi kama wachezaji wa Azam FC tunaamini sana katika nguvu za walimu wetu na zile quality tulizokuwa nazo kwenye kuziongeza zaidi endapo tutakutana na michezo migumu kama hiyo, kwani tumeshacheza na timu ngumu sana ambazo zipo katika situation kama ya KenGold. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwa kushirikiana na benchi letu la ufundi tumejiandaa katika engo zote ambazo zitakazoweza kutokea katika mchezo wa kesho. Tukipata mchezo mgumu, mimi naamini tuna mbinu nzuri sana ya kuwakabili KenGold na kupata point 3 katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji.
Nyie kama wachezaji, matokeo mliyopata mchezo ulioisha yanawapa nguvu kiasi gani kuelekea mchezo huu?
Kama nini unavyofahamu, ushindi ni unaongeza vitu vingi sana katika timu, hususan morali ya timu inaongezeka, inakuwa juu na confidence ya mchezaji mmoja mmoja inaongezeka. Kwa hiyo mimi naamini ushindi tuliopata Mbeya wa magoli 2 ni unamboost kila mchezaji kuweza kuendelea pale tulipoishia, kwani ile furaha iliyokuwepo baada ya mechi na Prison tunataka kuidumisha, kwani hatuhitaji situations zingine ambazo zinaidhoofisha timu yetu. Kwa hiyo mimi naamini katika kile kipindi kizuri tulichopitia mechi na Prison, kila mchezaji anatamani kile kipindi kiendelee. Kwa hiyo tunatakiwa kupush kadri tuwezavyo ili mradi ile situation iendelee. Kwa hiyo kila mchezaji lazima atapambana kwa 100% mpaka zaidi ya 100 ili mradi timu yetu iweze kukaa katika situation ile ile ya kupata point 3 katika kila mchezo.
Shukran sana Lusajo Mwaikenda. Shukran sana.
Shukrani sana.
Coach, thank you so much. Thank you. Okay, thank you. Na alikuwa mwalimu pamoja na